Jioni between 5 and 10 p.m. we have to do load shedding. We have to shut off some areas to be able to power other areas because our energy haitoshi. I was in Ethiopia last month. Tulienda kufungua dam hapo. That one dam is generating.
So guys, good morning. So nimeamka napatana na picha ya Must Go. Na anasema nini ati Guy Jehovah. Ati we will be doing some load shedding. Wacha niwaonyeshe, msiseme nimejiundia. Ati jioni between 5 p.m. na 10 p.m. we have to do load shedding. Ati we have to shut down power in some areas to power other areas because energy haitoshi. Unajua nimerealize nini? Must Go ni wale mademu wenyewe hataki kuitisha chali yake pesa, so like ana throw hints, za aki nywele imezeeka, wa hii nywele ni mbaya, haki hata hizi makucha naona kama zinataka kung'oka. Ndio sasa chali yake amuulize aje, unataka aje? Hatuna do, hatuna pesa, hatuna pesa. Usijaribu kutuingizia hapa energy funding, hatuna. Thanks. Anyway, one time during the sum, kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana. Na twende to follow Teacher Shei.
President William Ruto has now revealed that due to Kenya's power supply being higher than the demand, the government has now been forced to do what is called load shedding, basically switching off power in some areas and leaving it on in other areas.
Jioni between 5 and 10 p.m. we have to do load.
Why? He says that Kenya currently has a total power supply of 2,300 megawatts. And he was talking about setting up data centers that need 1,000 megawatts to be set up. So he says that if Kenya dares to set that up, then that would mean half of the country would not get power supply. Now, Kenya aims to have a total power supply of 10,000 megawatts, but President Ruto now says that the country needs an investment of 1.2 trillion shillings to achieve that.
Alafu, who else think Kenya Power needs competition? Juu by jioni, from 5 p.m. to 10 p.m., we have to do load shedding. We have to shut down power in some areas to power other areas because our power is not enough. Watu wa Solar Culture, hebu leteni quotation sababu we tunataka kujua kwenye tutahamia bana.
What is that nasikia kuhusu Kenya Power? Ati president anatuambia ati stima itakuwa inazima from 5 to 10 p.m. in certain areas. What? What? Usiku. Mnazima stima usiku. You think we are fools? Huh? Tusione stima ikizima hizo area za JKIA. Hey. We, tunawaona sana. But that is stima. Tuko na stima enough bana, mwache kutupima bangi. We have enough power in our country. We do. Don't lie to us. We have enough power. We do.
Wataanza kuration stima ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima. Raundi hii nataka kuambia vile anataka kufanya, anafanya rihaso ya kuiba kura. Ndio anaanza kufunga saa 11, ndio ule wakati wa kuhesabu kura, na tunamuona 18. Neguo kana tiguo. Tulimuona ameenda hapa Ethiopia, amebusubusu huyo prime minister huko akifungua damu, si ndio? Lakini akirudi Kenya anafanya power rationing. Huyo ni mtu mwenye akaona akili timamu kweli? Tumeambiwa hapa na DPL, Malala amesema ule jamaa ametupatia ile Hustler Fund ya shilingi 500. Wewe kama ni mfanyikazi wa serikali ama mfanyikazi mahali popote na unalipwa shilingi 15,000, Kasongo huwa anachukua 2,000. Taxes ya SHIF, taxes ya NSSF, Taxes ya housing levy anachukua karibu 2,000.
Oya oya.
Eh.
Kumeza kunyesha zima.
Oh, nizime.
Si ndio, si uzime, si unajua sheria.
Boss, mvua imeisha, niwakishe?
Haraka ya nini? Wakisha asubuhi. Sheria za huku ukisikia tu kitu yote inatiririka kama mvua, zima.
Sawa.
Kwa nini umezima sasa?
Si nimesikia kukinyesha.
Wacha ujinga, ni mimi nakojoa.
Ah. So niwakishe?
Ukishazima ushazima. Utawakisha kesho asubuhi.
God have mercy upon us.
Kwa nini umezima sasa?
Si nimesikia ni kama kunanyesha.
Hapana, ni huyu watchman wetu Mborana ametema mate.
Oh. So niwakishe?
Hapana, ukishazima ushazima. Utawakisha kesho asubuhi.
My Lord.
Sawa.
Sasa umezima kwa nini?
Si nimeona mawingu.
Ah, basi kama umeona mawingu utawakisha baada ya siku 3.
Kenya Power, goddammit, mlete sound ingine bwana ya tokens, ama you put some systems to allow us tuweke ile sound tunataka ilie kwa token. Hii mambo ya TTT, it's irritating usiku, nonsense.
So guys, iko mahali nilikuwa niende, not that you care, but point ni sijaenda. Kwa nini? Nilikuwa nangojea 5 ifike nione kama kwetu tutazimiwa stima. Nilikuwa nangoja 5 ifike kwa sababu mahali mtazimiwa stima. Guy, hebu anzeni kucharge matochi. Anzeni kucharge matochi. Kuna video tutataka mtutumie. Kuna video tutataka kuona. We just hope they're not killing people though. I hope tu ni vitu wanauza. Unajua hii nchi yetu siku hizi imekuwa wow. Tunauza baki ya KICC. But I Lily. Waboy has risen up and said, not really, it's Lily. Anyway, I really hope it's not bloodshed. But something is cooking. Something is definitely cooking. But me tushapitisha 5, so we are safe. It's 5:03. Hebu tuambieni kama kwenyu mmezimiwa stima kwa comment section. Na kwenye nyinyi wenye kwenyu hamuna stima, mtuambie pia kama zimewashwa huko. We need to know if this guy is telling the truth. Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also follow my backup account and purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.